Sasa hii ndio gani hii? Wewe nitosha. Wacha nimpigie simu. Kwa nini sasa? Amenitoa Nairobi kwote, alafu nikuje kukimbishwa. Si angeniambia babake ni mkali. Sasa hapa niko wapi? Hata stage sijui mahali iko.
Kencha wa echando kie.
Mama Brayo.
Hey.
Yaani ile joto nimesikia na hao watoto. Imebidi tu niende nioge.
Umeshaoga?
Nimeoga, nimebadilisha.
Hiyo ni mzuri. Mimi napanga nyumba. Sasa ndio tukae chini tuongee.
Ile kikombe ya chai iko?
Chai mzee sijapika. Ndio nataka kuona nipike.
Okay.
Umeona aje? Maziwa unaleta? Pesa ya maziwa.
Maziwa, maziwa. Na ile ilisha ile yenye nilikupea. Ay. Ngoja ndakutumia kwa simu alafu uende utoe.
Acha niweke basi maji.
Sawa sawa. Wa. Hii maisha hii.
Wacha maji chemuke. Tukae. Hii maisha mzae. Wa, ni ngumu.
Hii maisha ni ngumu.
Na watoto wao wanatusumbua.
Wa.
Wa.
Hata na regret hiyo pesa yangu nimepelekea watoto shule.
Brayo peke yake. Sasa Brayo anafanana nani?
I'm very distressed.
Eh?
Yaani hakuna mtoto mwenye anafanana mimi.
Sasa anashindwa hata Brayo anafanana nani?
Hiyo masomo yote nilisoma.
Je, ngobo lakini naona bana baiga ngo bakawete.
Wa.
Eh? Ngo bakawete. Eh?
Mimi nimeshangaa.
Mimi hii nyumba kuka yenu ama kuka baba yake alikuwa anakunywa.
Wapi?
Sikuwa najua.
Huyo alikuwa kwanza mzee ya kanisa.
Mzee ya kanisa. Hasa ilitoka wapi?
Sasa ndio nashangaa.
Eh?
Ndio nashangaa hii damu wametoa wapi? Ama ni hii shule ndio imewaharibu hivi.
Lakini unajua grupu ndio mbaya.
Unajua nasikianga huko university watu wanavuta bangi, wanakunywa pombe, wanakula kula hii kitu, wanavuruta moshi mingi alafu wanaachilia hii.
Eh? Eh.
Hii tunaonanga kwa television.
Hiyo baba Brayo, inayo inaleta shida. Mtoto. Sasa hii mahali amefika. Sijui tumpeleka wapi ama ngoja tu.
Wangekuwa wanauzwa.
Mimi hata nasikia tu.
Hii ningeuza hii.
Sasa utauzia nani sasa?
Sasa si unauza hata huko Kamiti ya Kange huko na maprisoni wengine.
Utauzia nani? Eh? Utauzia nani?
Ndapeleka Kamiti hii. Watoto hawezi nikula kichwa.
Hiyo nayo.
Huyu unapeleka Kamiti.
Mimi ya mambo ya Kamiti.
Halo? Niaje babe? Uko wapi?
Hapa kwa mto. Eh.
Chini ya mtu umeenda kufanya wapi hapo utapotea?
Sasa hapa mimi si kwetu.
Wacha basi nikukujie saa hii saa hii.
Sawa. Mm.
Peleka wapi?
Hii kunikula kichwa hii.
Eh? Ai.
Hii inapeleka Kamiti.
Usijali mzae.
Maana amenisumbua.
Maisha ya dunia. Mtoto anasumbua zaidi.
Ulikuwa unaona vile ananisumbua na school fees.
Eh?
School fees.
Tusiongee, tukiongea mpaka
Na hii school fees yangu alikuwa anakula hii kijana.
mimi hata nashindwa hiyo mtoto anafanana.
Simuoni vizuri. Sababu kila wiki alikuwa anakuja ati amefukuza school fees, kila weekend ako hapa. Kila weekend.
Anasema hey, school fees nini? Mimi hata anashindwa. Hii ni kazi gani?
Watu waje tu tuzeeke vizuri.
Chai ndio hiyo, kunywa kidogo tuendelee kutuliza manini.
Asante mama.
Eh.
Na unapika chai mzuri.
Chai sasa maziwa kama iko situkunywe chai.
Unapika chai.
Sasa tutafanya nini?
Hii chai iko sawa.
Unajua watoto wanatusumbua, stress itatumaliza mapema. Eh? Sitaki stress itumalize mapema mzae. Hii ya kumaliza na stress.
Yaani eh?
Lakini wewe tu nikwambie kitu moja. Sasa hivi tukifikiria mambo ya watoto, hii ni maisha ya watoto saa hii tunang'ang'ana. Tuache kufikiria mambo ya watoto.
Tutazeeka tukufe haraka.
Mzae utakoseka mapema ukufe mtoto na yeye anaacha hali yake.
Sasa wacha wang'ang'ane tu na maisha yao.
Eh? Sasa mahali saa hii mahali imefika. Mtoto ang'ang'ana na hali yake, ni mtoto mkubwa. Eh. Mtoto amemaliza university.
Sababu sasa
Ai. Mtoto mwenye amemaliza university huwezi ng'ang'ana na yeye. Wacha ng'ang'ana na hali yake sasa. Eh?
hatuwezi ishi hivi maisha ngumu hivi alafu watoto wanatusumbua na ma stress.
Ai. Ah, mimi hata hiyo mtoto amenisumbua mpaka nimesema oh.
Unaweza gonjeka na stress. Sasa hii uende kupimwa. Utapimwa upate kuna alisa, upate uko na stress mingi, unashindwa ni nini huyu mtoto anafanya?
Nataka kuishi maisha mazuri, maisha ya uzee tu vizuri.
Saa hii tunafaa kukula vizuri, tulale mapema, asante mambo ya stress. Ai. Ha?
Hawa watoto hao.
Uniambie sio msichana. Eh? Uliona msichana naye alileta mwanamke mwenzake.
Mwanamke.
Eh?
Ati anakuja kwani amekuwa mwanaume? Hii maisha imekuwa ngumu.
Mimi unajua hii maisha imekuwa ngumu mpaka nimeshangaa nasema na nini ile koti iliamua. Koti iliamua aje?
Koti gani sasa?
Koti gani hiyo nasema na wasichana waoleke kwa waoleke. Na wanaume wamejaa dunia.
Mimi najua mimi ndio mzazi yake.
Ha?
Nani ananipigia simu?
Ha?
Mtu anapiga simu hapa.
Ui. Sasa huyu ako wapi sasa? Umeniambia ako huko chini kwa mto. Ako wapi? Eh? Ameenda kufanya kwa mto nini? Eh? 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 Eh. Eh. Oh. Umekuja kufanya kwa mtu huko yote na kutafuta hii kutoka huko juu yote mpaka hapa saa hii ulikuwa unaenda kufanya kwa mtu nini? Eh? Babe. Ulikuwa unaenda kufanya nini huko kwa mto? Pole. Pole.
Achana na mimi.
Pole, pole.
Sasa hizi ndio gani?
Hmm?
Hizi ndio gani?
Sasa sio mimi.
Mimi kama ulikuwa unajua babako ni mkali hivyo bwana, mimi ungenileta kwetu kwenu. Sasa hii ndio gani?
Hata mimi si ati nikupenda kwangu. Hata mimi si kupenda kwangu babe. Eh?
Wewe fanya hivi.
Eh?
Mimi nipatie fare. Unaenda na stage mimi niende. Mimi maneno yako mimi nimekata. Mimi sitaki.
Hata sio wewe peke yako sasa kwa hivyo unaniambia babe unipendi. Au unipendi babe? Eh?
Wewe ndio ukae na wazazi wako huko.
Hmm?
Mimi sitaki.
Hapana.
Karibu nipotee. Angalia mahali niko hata.
Huwezi potea, hapa ni Kisii, lazima hapa ni Kisii. Huwezi potea.
Wewe fanya hivi. Mimi nipatie fare, unionyeshe mahali na stage iko, mimi nirudi Nairobi.
Hmm? Hapana. Hapana. Tunaenda na wewe Nairobi. Tunaenda na wewe Nairobi.
Mimi uende rudi kwa babako na mamako wakutafutie bibi. Mimi sitaki.
Hapana babe, sikiza, sikiza. Tunaenda Nairobi. Mambo ya wazazi. Wao ndio walikuwa tukikutana na wewe, hawakukuwa. Tuende tu.
Mimi sitaki.
Tuende tukae Nairobi.
Mimi hata hapo kwenu sisi nikakanyaga hata. Mimi kwenu sisi nikakanyaga.
Hapana bibi.
Mimi ile nimejionea leo.
Ah. Mm.
Mimi ile nimejionea leo.
Si nimekuambia pole, si nimekuambia pole.
Nakimbia, nakimbia na sijui mahali nakimbia kwenda. Mimi sijui.
Pole, si nimekuambia pole.
Hapa ni wapi? Angalia mtu.
Hapa ni Kisii. Twende tu. Tunaenda Nairobi.
Mimi stori zako nimekata.
Tunaenda Nairobi.
Ambia baba yako na mama yako wakutafutie bibi mwingine.
Hapana babe. Hapana. Twende.
Don't pepper me please. Don't pepper me.
Twende tu, twende tu, twende tu.
Wapi?
Tafadhali, tafadhali.
Wewe paki kwenu.
Tunaenda Nairobi.
Paki kwenu.
Mimi hata sirudi ushago. Mimi sirudi kwa nyumba, tuende.
Wewe fanya hivi. Wewe fanya hivi. Mimi nipatie fare, unionyeshe na stage mahali iko tu.
Eh?
Hapa kwa mtu.
Sasa babe. Tuende bana.
Usinifuate mimi nipe fare, mimi nipe.
Tuende tafadhali, tuende babe, tuende.
Ama nipige mamangu. Ama nipige mamangu anitumie fare.
Au usimpige, usimpige, tuende, tuende. Tunarudi Nairobi. Tunarudi Nairobi, tuende. Tuende.
Mimi
Tuende, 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 tuende. Tuende, tuende. Tuende.
sasa huku ni wapi sasa unanileta tumekimbizwa hivyo?
Tuende hapa. Si hapa ni Kisii, hapa ni Kisii, ona hii ni Kisii yote.
Fanya hivi. Mimi nipea fare. Mimi nipea fare nirudi kwetu. Unionyeshe na stage mahali iko.
Hapana, tuende, tuende. Tuende, tuende. Turudi na wewe Nairobi. Tukae maisha yetu vizuri venye tulikuwa tunakaa. Eh. Tuende tukae. Eh. Eh.
Piga simu hapa.
Hebu chukua usikize.
Hello.
Huyu ni Brayo.
Eh.
Kwani kijana wako ako na shida gani?
Ako na shida gani?
Mpaka huko amelewa chakari.
Wa?
Amelewa anakaa
Mzae, isema aje?
Amelewa?
Bloody fucking amelala kwa mtaro.
Sasa kama bura isema aje?
Wewe. Pande gani hapo? Wapi hapo?
Kwani
Upande gani hapo amelala kwa mtaro?
Huko kwa mtaro, karibu kwa mto huko.
Hao watoto watanipea headache. Sasa wacha nikuje nione.
Msaidia hata chai utakunywa.